Ndio, kwanza kabisa naomba niweze kumkaribisha mzee wetu aweze kujitambulisha. Mzee za John.
Mzuri kabisa. Mzuri, mzuri.
Ya, asante sana. Kwa niaba tu ya wale wanaokutizama kwa muda huu wangependa kukufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Andriko Moelo.
Ya, asante sana. Vipi, naona hapa leo kuna Wabondo wengi sana ambao wameweza kukusanyika. Ni kipi kinachoendelea muda huu kwa wakati huu hapa?
Leo tulikutana sisi Wabondo wote pamoja juu ya uchaguzi wa mutualite yetu sisi Babondo. Kuchagua mwenye atatuongoza, na tulimchagua leo.
Ya, asante sana. Na kutokana na yale yaliyoweza kufanyika, vipi, una maoni gani? Unadhani ni kipi, una comment ipi ambayo unaweza ukatoa kutokana na yaliyotendeka kwa wakati huu hapa?
Yote ndeka ni mzuri. Tulifanya uchaguzi mzuri na leo wachaguliwa ni watu wazuri na wataendesha vizuri, lakini chenye nakosoa, walitoa wale washauri wawili Lwendo na Mboko. So ni wale walitoka nani washauri wazuri wale, na wale ndio wanasimamia Ibondo ya Mbondo hapa kwetu London vizuri, lakini kwa leo juu ya uchaguzi hao waliwatoa, na ile kutoa mshauri iko sawa.
Ya, asante sana. Unadhani kwamba ni kipi kitakachopunguka zaidi, ama ni udhaifu upi utakaotokea baada ya wale washauri wawili kutolewa?
Udhaifu huko upo, sababu yeye rais mwenyewe Onge Mlibwa atakuwa yeye peke hapa, yeye peke, mimi niko Burlington, na wale walikuwa hapa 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 tu, walikuwa wanampatia mashauri mazuri, walikuwa wanaona vizuri na kuongea vizuri, lakini mimi wa pale Burlington nitafika huko siku gani? Ndio naona huko tofauti, lakini wale wangekuwa wale Lwendo angekuwa na Mboko angekuwa, ingekuwa sawa, ningekuwa vizuri.
Ya, asante sana. Na umeweza kuchaguliwa nafasi ya mshauri kama mzee mshauri wa M ya Babondo mnivo ya Ontario. Vipi hiyo nafasi wakati ulipochaguliwa kuwa baba mshauri wa M ya Babondo ulichukuliaje na nafasi?
Ile fasi niliona watu wananipenda sawa, nilichagua. Lakini niliona tunapoteza wale watu wawili na ndio wapo hapa London. Haya. Na Mbondo itakuwa vizuri hapa kwa hapa haitaendelea vizuri. Mbondo haitaendelea vizuri kabisa. Wale wawili kwa watu wawili walikuwa na ngome mzuri, walikuwa simika Mbondo vizuri. Walikuwa mashauri mazuri. Tena mwenye anateuliwa rais au mwenye asimamia watu wale washauri, yeye ndio huyu atakuwa mshauri wangu, atakuwa mshauri wangu, hapa kuchagua. Vile tulichagua tulifanya mbaya.
Ya, asante. Unadhani kwamba mawazo kama hayo au kuyatoa mapema kwa kamati ya uchaguzi au kuyatoa mapema ndio maana hawakufanyia kazi ama hawakukusikia kabisa kabla wakati?
Mimi sikuyatoa mbele wakati. So ya nini? Niliona hakuna mwingine, tutachagua wale wawili tu. Sasa tunawajua wote watu wako watu wazuri, wako watu wa msimamo mzuri, wanaongea vizuri, tutawachagua tu. Ndio niliona sisi tutasema kitu. Tuingie mbuchakuzi, kuingia mbuchakuzi hivi wakaanguka. Na ile ni mbaya, ninaona ni mbaya ile, tunaangusha ya Mbondo, haitakuwa sawa, haitasimama vizuri jua wale watu wawili.
Ya, asante sana mzee wangu. Lakini pia changamoto nyingine tunaiona ni kwamba baadhi ya watu wanakataa kujitolea kuchukua nafasi za uongozi. Unadhani hili tendo la watu kukataa kuchukua nafasi za uongozi kana kwamba wanachaguliwa pasipo hiari yao, unadhani udhaifu huu unatokana na nini hasa kwa emu ya Babondo?
Mimi hii ni jamaa. Ya Mbondo ni jamaa. Na jamaa haina uchaguzi sawa, hii haina serikali. Jamaa ina serikali. Sawa, wewe vile unaweza beba jamaa yako vizuri na unaweza kuiongoza vizuri bila kuchagua, na kila mwaka unawaongoza, kila mwaka unawaongoza, kila kuongoza. Lakini hii kutenda kutu uchaguzi haiko sawa. Jamaa iko haiko sawa kwake na uchaguzi. Jamaa inakuwaka yule mkubwa jamaa anabeba jamaa vizuri tu, vizuri. Kama unachoka mwingine kijana huyo atakuwa hii nafasi yangu, atakuwa anaongoza vizuri. Hapa kuchagua.
Bondo, Niveau ya ulimwengu mzima wanakutizama, wanasikiliza kile unachowaambia. Unawapa ushauri gani Wabondo wote wanaokusikia kutokana na hili ambalo limeweza kufanyika hapa?
Napatia ushauri wa Wabondo wote kwa ulimwengu, ama ai kwa Marekani, wapi wapi kule Amerika, no France, Uingereza, au Kanada. Sie Babondo ni jamaa. Kama tunaona mwenzetu kuna mwenye anaongoza Mbondo vizuri kabisa, jamaa wetu, mwache ule aendelee mpaka afike mwisho. Hapa kufanya uchaguzi kwa iko sawa. Mwache aendelee, aendelee, aendelee na kazi yake vizuri. Hapana, tuchague president, tuchague secrétaire, president, tuchague trésorier, tuchague ni mbaya, ndio kuharibu hiyo, ndio kuko mafarakano mingi, lakini unatia ule ule mwavuli kwa jamaa tu, anasimamia jamaa na anaiongoza vizuri, mwache aendelee na jamaa yake, na najua huyu atakuwa mchunga hazina, na huyu atakuwa mshauri wangu, na huyu atakuwa mwandishi wangu. Anajua ndio vile. Hapana kusema twende kuchaguzi tufanye hivi, haina serikali. Hapana, serikali ndio kufanya vile serikali.
Ya, asante sana mzee wangu, tumeshukuru sana kwa muda wako kusimama mbele ya Grand Bwisengo TV na kuweza kujadili haya mawili matatu.
Kusema asante sana, nashukuru wewe mnanioji ni sawa. Mwe na amani ya Yesu amwendee vizuri na kazi yenu. Si moshia musikate tamaa, muendelee vizuri na Mungu awasaidie na kazi yenu. Asante.
Asante sana, ubarikiwe pia.
Sawa.